Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for always tuning into my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. Nawapenda sana. If you know that you are new here, kindly consider subscribing. Na Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. And so guys, sijui kama mnaona venye maadui wanachanganyikiwa. Sijui kama mnaona venye Mungu wetu anafanya kazi. Na hata kama tunaona chenye kinafanyikia Freddy, najua bado Mungu atasimama na Freddy. Freddy na Charles tunawafunika na damu ya Yesu. Tunafunika majina yenu na damu ya Yesu. Hata ikipelekwa kwa wachawi, wale wachawi wakienda kuangalia hiyo majina wanaona giza. Yaani sijui kama mnaona venye nilisema to the previous video venye wachawi huwa wanamaliza watu polepole, although wanamaliza tu mtu mwenye anatumia nguvu tu za giza, so wanakulana wao kwa wao. The reason as to why nasema hivyo ni sababu guys, nikiangalia Bravo anaenda kwa huyu mchawi, so hapa ndipo wanaendanga, wanaenda kwa huyu mchawi kuuliza huyu mchawi kulifanyika aje after nilikuja hapa nikatoa dhabihu ya 300 nikaroga Freddy, Freddy akakuwa wazimu. Ni nini tena kimefanyika mpaka Freddy akakuwa akonomo? Mm? Hata wao wanashtuka, ni nini kilifanyika mpaka Freddy akakuwa ako sawa? Mm? Saizi anaenda kurudisha Freddy kwa mchawi, ndio Freddy at least atengenezwe tena akuwe mwenda wazimu. Wanakuwa confused, wanaanza kutaja Charles. Wakienda kutaja Charles wanakuwa confused, wanaanza kutaja Senior Dave. Wakifika pale kwa Senior Dave, huyu naye mwenye anaitwa ni Mavingumu ambaye ni Chambe, naye anarudi tena pale kumwambia that tutawapata. Sijui kama mnaona that confusion. Confusion iko na mpaka wachawi wenyewe wamechanganyikiwa. Hmm? Yaani mganga ama ni mchawi anawandanganya that Freddy alienda kwa mchawi mwingine akatoa pesa ingine mingi kuliko yenye wewe ulitoa, na ndio akaweza kutengenezwa akakuwa sawa. Mungu wetu ni mchawi. Hmm? So sasa anataka kuambia Bravo atoe pesa ingine mingi ndio waweze kuharibu our DCI. But amefika pale akachanganyikiwa, hata yeye ajui ni nini kilikuwa kimempeleka pale. Kitu ingine inanifurahisha ni wakati ameuliza story na Charles, akauliza nitampata aje? That means wamejaribu kutafuta Charles hawampati. Huyo mganga anamwambia that Charles alienda pale, sijui akitaka nini, akazunguka kwake, akaona ni muuaji, akachukua ile bunduki akaitengeneza ndio asikuwa anaua watu. Na ukumbuke Bravo anauliza alikuwa wa chama yangu na chama yake ni ya uuaji, lakini mganga naye anakuwa confused, anamwambia nilitengeneza Charles asikuwe anaua watu. Sijui kama mnaona kuchanganyikiwa. Anarudi anamwambia kaa tu hapo uone niite Charles haletwe na upepo. Hmm? Haletwe na upepo mpaka hapa. Anaenda kuitana, anaitana, anaitana, anakuta wapi? Anageukia mchawi mwenzake ambaye ni Mavingumu, anamwambia nipe nguvu, na yeye pale anachanganyikiwa, anaanza kuambia Bravo kuwa atakuja tu. That is our God. Mm. Walisema that Freddy atakufa, atazikwa on Thursday. Saizi ameanza kusema Charles atakufa, atazikwa kesho. Hmm? Sijui kama watu mmeanza kuona kuisha kwa Bravo. Sijui kama watu mnaona venye mimi naona that Bravo atakuja kuisha. That Bravo watakuja kumalizana wenyewe kwa wenyewe sababu ya ile maombi ambayo inafanyiwa Charles, inafanyiwa DCI na inafanyiwa Senior Dave.
Na zile dhabihu ambazo zimeweza kutolewa, hizo pesa ndizo zitakuja kukula Bravo. Hiyo maombi ndio inakuja kumaliza Bravo soon. Saizi ilikuwa naenda kwa mavingumu, mbona amekuja kwa huyu? Mungu wetu guys anafanya kazi na niko sure hata hii vita yenye tunaona inaandama Freddy imetoka kwao, na najua if kama Freddy alikuwa mwenda wazimu na saizi ako normal, kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa. Freddy atafunguliwa nyumba, atarudi kazi na Freddy afanye mjengo, sababu Mungu wetu najua anafanya kazi pia, na Mungu wetu pia anapigana na hizi joka hizi ambazo zinaamulia wale ambao wanafanya mazuri, wanawaamulia mabaya. If kama muliishi huko na Charles, Charles hakuwa mmoja wenu, but aliishi katikati yenu na mnaenda kwa wachawi wakubwa. Mbona wale wachawi hawakuweza kuona that huyu Charles ni msaliti? Sababu Mungu alikuwa amemfunika na akamficha pale ndiye aweze kufanya upelelezi na kufanya kazi ya Mungu. Nataka hawa watu waone venye Mungu wetu anafanya kazi. Na watu wa Mungu ni lazima washinde. Hakuna ambapo mwangaza upo, mwangaza umewahi shindwa. So Bravo, zunguka zunguka mahali popote, mkiingia kinyume nyume, mkipewa pete ambazo zinakaa kama zinataka kuwamaliza. Guys, sijui kama umeona venye Bravo amereact after kupewa hiyo pete, nguvu ikimuingia. Na mimi nikiwa pale nimeambia Mungu akuje kwa ofisi ya Senior Dave, apatane na Pastor Joshua, Mungu apee Pastor Joshua nguvu ya kuweza kutoa ile pete na kuichoma. Hiyo ndio ile ombi yenye naomba. The moment ataingia kwa ofisi ya Senior Dave, apatane na nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo zitatoa hiyo pete na kuichoma, hiyo itakuwa kuisha kwa Bravo. Mungu wetu anafanya kazi. Mungu wetu anatenda guys. Tuzidi kuomba, tusichoke. Tuzidi kuwakumbuka. Tuzidi kuweka Freddy kwa maombi. Hii ni mawimbi tu. Hii ni mawimbi tu na itapita. Na Freddy atasimama tena. Na hata wenye wali una, guys, I'm sorry to say this. Unaona ile spirit yenye ilikuwa kwa mtandao jana na juzi. That is spirit pia inatoka kwa hawa. Si kawaida. Si kawaida. Guys, mimi nilikuja nikajua si kawaida. And so guys, tuzidi kuomba, kuombea hawa watu, kuombea Charles, kuombea Freddy, kuombea Senior and even Ibrahim. Na najua Mungu wetu atatenda. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.